Nikamwona amenyanyua macho yake juu kuelekea mbinguni, kisha akasema, Mungu upo? Kama upo, upo wapi? Mbona uliacha haya yakatokea? Unapatikana wapi? Kwani mimi nilikukosea nini hadi kustahili adhabu kali namna hii? Nilimtazama tu na kumwacha alalamike kadiri alivyoweza, nikiamini ndio njia pekee ya kumsaidia kupunguza maumivu. Zaidi ya yote, nilihisi malalamiko yake yanatija mbele za Mungu. Mwezi mmoja tu uliopita nilikuwa naye Muhimbili akishuhudia saratani ikiumaliza uhai wa mama yake. Hiyo ilimaanisha sasa Lina atabatizwa jina jipya la yatima. Ni siku 6 tu mbele kaka yake alihukumiwa kifungo cha maisha. Hazikupita wiki 2 kabla bosi wake kumtaka kimwili. Lina alipomkatalia akafukuzwa kazi. Tumaini pekee aliyobakiwa nalo lilikuwa ni huyu mdogo wake Raimana, ila Raimana ndio huyu amelala mbele yake, hapumui. Ule uso wake mweupe umefunikwa kwa damu iliyomiminika kutoka kwenye jeraha la kisu kilichochoma kichwa chake. Kama ungeambiwa Raimana alikuwa hai lisali moja lililopita, usingekubali kamwe. Nilimtazama Lina na kuwaza, kweli Mungu yuko wapi? Nilifikiria kumsogelea ila nikakumbuka.